Ni kitendo gani?
Kutitimua ni kukimbia kwa mwendo ile ya mbio sana.
Ni matete au?
Titimua inatokana kwa maneno ya Kiswahili mawili, titi na mua, kumaanisha kwamba kunyonya.
Kutoka kwa neno titimua kuna neno timua, so ni kutoa mbio.
Yaani kukimbia mbio.
Tunaweza sema Nyasuguta alimtimua Chamrik mbio.
Hesabu ya minus. Kwa mfano, mwalimu alititimua.
Titimua ni kitendo cha kukimbia
kutoka Siaka mbio, in short.
Titimua ni kitendo kisichofaa.
Kwa mfano, nilititimuliwa nilipokuwa mwizi nikauawa.
Yaani kufanya kazi na yani na unguvu, muona.
Ni kupukuswa.
Kukimbizwa.
Kwenda ukiwa unakimbia, kuna mwingine naye yako nyuma yako akiwa anakimbisha wewe.
Kwa hiyo ulitimuliwa.
Kutitimua ni kama kusisimuka.
Ni kama tuseme mtu amekuita ama amekutuma mahali uendee kitu. Kama anakuharakisha, anakupeleka mbio mbio.
Yule ambaye amekuwa mwizi na akajiua ndo amenifurahisha.
Huyo akajimaliza, hiyo ndio kutitimua.
Kutitimua kufanya nini, Bakari?
Mtazamaji, yapo maneno matatu ambayo yanakaribiana sana: titimua, tutumua na timua. Wengi wa watazamaji walikuwa wanatumia timua, nilitimuliwa. Titimua. Wakati mwingine uko shambani, ima unapalilia au unalima, unaweza kuona kuna maotea, yani mti wa ziada, unahitaji mahindi miche miwili tu, lakini iko minne. Kile kitendo cha wewe kung'oa mhindi mmoja na mizizi yake au mti mchungwa na mizizi yake, kule ndio kutitimua.
Yani uproot.
Yes. Kutitimua.
Na nitakupa mfano. Kuna hoteli huwa zinajengwa, hawana wakati wa kungoja miti ikomae. Wanakwenda kule msituni ama wanakwenda kung'oa minazi, wana matingatinga yanakuja yanatitimua mti vile ulivyo, wanakuja na kuupanda. Yani kesho ukija pale palikuwa hakuna miti, Leo pana nazi na kivuli.
pana nazi. Na pia huko kutitimua ni kutumia vitu vibaya. Wewe umpewa kidogo tu, umeonjeshwa asali, wataka kuchonga mzinga.
Na pia hali ya kusambaratisha vitu ambavyo vina utaratibu, kwa sababu kama Bakari alivyosema, huo ubadhirifu, kwa sababu kuna utaratibu wa kutumia kitu ama hela. Lakini wewe unakuja tu rea unavuruga tu kwa sababu unaweza.
Kweli, eh?
Na sijasema Ol Kalou, lakini unavuruga tu.
Haya. Kututumua kufanya nini?
Ndio kazi Bakari anafanya. Ukimwenda pale kwenye gym, pata anapiga mazoezi. Unajua hii sura unaiona kwa TV, ukienda kumpata pale utafikiria ni mtu mwingine. Huo ndo wakati unamuona mtu amechonga sura, kwa sababu kwa Kiingereza wanasema kustrain, kutumia misuli kwa nguvu ili kusukuma kitu,
Yani kuipasha moto,
kupasha moto na kuitumia kusukuma kitu ama hata kujisukuma mwenyewe. Huko ndio kutitimu,
kututumua.
Kututumua. Kadhalika pia ni hii hali ya kujigamba. Yaani una boast, unatembea kwa maringo kama ambayo wewe ndio kila kitu kwenye dunia hii, hadi kwa sababu una vishilingi shilingi. Tabia mtaache.
Kwanza watitimua misuli, wapata wakishatitimua wa jamaa.
Anatembea hivi kama ambaye hakuna.
Yaani anatoa kifua mbele.
Tangulia.
Na kumbe aone kushoto kudogo, kulia kukubwa.
Wewe. Haya. Haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Leila, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana kwenye Longalonga. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Leila.
Naam.
Nataka tubadilishane maneno ambayo yana T mahali popote, mwanzo, mwisho, katikati. Kama huko kutitimua.
T.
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 T, T, I, T. Kama hii nguo ya mashirima nyeusi T, T, T. Huu ni wakati wa longalonga.
Usiku wa giza la leo liko titi.
Ol Kalou unaangalia tu, kazi ni umati.
Hata huko Ol Kalou kunatolewa noti.
Ehe.
Na Tanzania ikiwa 100 wanaita bati.
Miti ile yote imekauka.
Leila leo mayangu.
Miti
Uwe.
Hata unaweza kupita katikati.
Leila, na hapo katikati kuna T.
Leila, wewe naona
Bora tumwache tu abaki kwenye dawati.
mimi naona itabidi tumtimue.
Leila, rudi hapo ndani ya kabati.
kati kwa kitabu changu.
Leila, asante. Leila, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari, na shairi langu la leo la Ol Kalou. Nasema ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Na kwenda kama utakavyolisikia. Kuna mambo tumeona mjini Ol Kalou, watu huko watanona kwa chapati na pilau, pesa ziko kila kona, shida wamezisahau. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Pesa, vyakula na gesi, kila mwenyeji kapewa. Maprado na mabasi, wakazi wamevamiwa. Mejaa kadamnasi, mji umekosa hewa. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Kile ninachowaomba viongozi wa siasa, yapunguzeni mafamba, muache kufuja pesa. Mnapotafuta namba, wacheni kuhonga pesa. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Hata kwa Mungu ni kosa Wakenya kuwahadaa, tena kutumia pesa ni fedheha na fadhaa. Watumwa wagonganisha kwa sababu wana njaa. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Msitumie mihela kututongoza kwa nguvu, huo ni ukabaila na wizi wa mabavu. Tutawaachia Mola ili awape kivumvu. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Na nyie IEBC msiwe kimalamala, nyinyi ndio refari kwenye kazi mnalala. Tutashindwa kuwatii mkirambishwa mihela. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa. Ni dhifa Ol Kalou, mji umejaa pesa.
Lakini wanafurahia wenyewe.
Lakini kufurahia kivipi? Kwa leo tu, kwa wiki mbili tu, kwa mwezi mmoja tu?
Kwa mara ya kwanza maendeleo yamefika.
Huku kwingine hakuhitaji maendeleo, sio?
Wewe ukipewa gesi utakataa.
Thubutu.
Na ukipewa godoro utakataa.
Ikiisha inajaziwa wapi? Ikiisha hiyo gesi.
Godoro laisha.
Nauliza tu hiyo gesi.
Wao hukumuona yule mama na kitabu chake cha madeni hata hakina jina sasa.
Nilimwona akisema hata siku hizi hakuna madeni tena.
Nasema kampeni ziendelee mpaka Disemba.
Chai shilingi 1000.
Hata kupata chenji shida.
Akiangalia.
We. Yaani ukilipa 1000 kwenye hoteli.
Basi lakini waje kule kwetu kama mambo ni haya, basi waje kule kwetu.
Lakini unajua Bakari.
Sasa utakuwa waombea kivumvu.
Mimi nasema
Wataka nani afe?
Muulize. Muulize.
Bakari, sema jina. Sasa hivi tuombe dua.
Maendeleo yafike.
Mungu tuokoe.
Haya mtazamaji, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.